Soggy Doggy Anter, msanii wa Bongo Flava ambaye ametoka kutazama game ya Simba dhidi ya Geita Gold ambao Simba imeshinda magoli 3-0. Soggy, kwanza umeonaje kikosi cha Simba?
Kikosi hata ningekuwa mimi ningechanganyikiwa. Simba ina wachezaji ambao wengi wanafanana uchezaji. Ukimwangalia Okwa hatofautiani sana na Sakho, hatofautiani sana na Banda. Kwa hiyo hata kwa mwalimu kupanga kikosi inakuwa ni shughuli, lakini nina imani kama mechi ya kwanza inaanza kwa ushindi huu, basi naonea huruma ndugu zangu Kagera, maana mimi Mwaya na weekend Simba wako na Kagera hapa. Kagera wanaweza kaadhibiwa zaidi.
Simba imepata ushindi wa magoli 3 leo kwa sifuri, lakini mchezo uliopita haukuwa mzuri kwenu na pengine mashabiki wengi hawakuja leo kutokana na matokeo yaliyopita, lakini wewe umekuja kutazama game ya leo japokuwa matokeo ya mchezo uliopita hayakuwa mazuri. Nini kimekusukuma zaidi kuja uwanjani?
Kwa sababu tunaipenda timu yangu, naipenda Simba. Siwezi kwamba Simba inacheza afu niko ndani sije. Mimi huwa naifuata Simba hii hata mkoani. Kwa hiyo kuja hapa mimi sio ajabu. Lakini pia siku yenyewe ni siku ya kazi, kuna watu wengine kidogo kuja inakuwa ni ngumu, lakini unajua pia game za dabi hata wale ambao sio watu wa mpira huwa wanakuja. Kwa hiyo kuja mechi ya Simba na Yanga ni swala la kawaida. Lakini mechi kama hizi wanaokuja kweli ni watu wa boli.
Kwa namna ambavyo umeona Simba imecheza leo, unaona kikosi chake kiko tayari kwa ushindani wa kuwania taji la ligi kuu ambayo imekuwa nalo kwa miaka 4 kabla ya kwenda kwa Yanga msimu uliopita?
Na imani hiyo kwa sababu ni muunganiko tu kidogo kwa wachezaji wapya waliokuja waweze kuzoeana na waliopita, basi na kocha aweze kujua kikosi chake cha kwanza ni kipi, watafanya vizuri.
Baadhi ya mashabiki wa Simba na wa Yanga wengi wanasema kwamba pale Dejan Djordjevic aka Mzungu mmepigwa. Wewe unazungumziaje?
Hakuna Mserbia ambaye hajui kucheza mpira wa miguu. Mimi ni Manchester United, tuliwahi kuwa na Vidic pale. Umenielewa? Serbia katika ubora wa timu bora 20 duniani, timu ya taifa imo. Kuna tofauti kubwa sana wa mchezaji ambaye anatoka Serbia amepitia kwenye maakademi. Ukimwangalia tu ni mcheza soka. Yaani kitendo tu cha kumwangalia ni mcheza soka. Hata anavyojiposition uwanjani anaonekana kabisa ni mchezaji. Akizoea hapa itakuwa ni shida.
Shukrani.